Itera. Kwa hiyo ndugu wananchi, leo Itera imekuwa ya kijani kama kawaida.
Watasoma namba. Na wanachama wa CCM tulete mgombea bora atakayetuletea ushindi. Watasoma namba. Mbele kwa mbele, wajinga waje. Mbele kwa mbele, oh, wasome namba. Mbele kwa mbele, wajinga waje. Tumewapiga kwenye mitaa, tumewachapa kwenye vijiji, tumewanyosha vitongojini. Waisome namba. Mbele kwa mbele, ujinga wao. Mbele kwa mbele, waisome namba. Mbele kwa mbele, na wasange lami.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwakola muno ngusima kichama cha kubalika shina chama chake nimagana mfano Juma Ramadhani Juma mkutano mkuu kwa anawakilisha kata niko ila ni katibu wa kampeni.
Tosha, tosha. Huyu ukimpeleka mguu pande mguu sawa, aisee, jiondoe mapema. Nimlete kwenu mwenyekiti wa kampeni.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Maiki anafaa, mpige makofi. CCM oye! Na mimi sio nafasi kuwashukuru kama mwenyekiti wa kampeni.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Itera odi! Asante kiongozi wetu na mtendaji mkuu wa chama kata ya Itera. Ndugu zangu, awali ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmeacha kazi zenu mkaamua kuja kunisindikiza katika safari hii ya uchukuaji wa fomu. Nipende kutamka asanteni sana sana tena sana. Mimi sina cha kuwalipa, ila nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awalipe mambo mema kwa muda wenu mliotenga kuja kunisindikiza na nguvu zenu. Asanteni sana. Lakini jambo la pili, ninyi habari mnazo kwamba leo tarehe 18 Chama cha Mapinduzi kata ya Itera tunaenda kuchukua fomu ya uteuzi kwa ajili ya kugombea nafasi ya udiwani kata ya Itera kupitia Chama cha Mapinduzi. Mkubaki nyuma mkasema kada wetu wa Chama cha Mapinduzi aliyeteuliwa na chama leo hii tarehe 18 Na hali ya hewa ilivyokuwa, mkasema hatutajali, tutakuja tukusindikize. Na kweli tumezunguka sehemu za matawi yetu yote matatu. Wanachama wetu taarifa wamezipata kwamba leo Chama cha Mapinduzi kata ya Iteera, mtia nia wetu leo ameenda kuchukua fomu kwa kusindikizwa na wanachama, makada na viongozi wa chama. Asanteni sana na habari zimefika. Lakini naomba kupitia hadhara hii au umma huu, wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Wale wanaodanganywa danganywa, mimi ni wasihi sana, sumu haionjwi. Ngalinda ni sumu kupitia jeshi lake alilonalo hivi. Wakae watulie, tuwaongoze, tuwalete maendeleo. Tumeenda hivi, upepo nasikia unavuma huku. Sasa waambieni sumu haionjwi, wasijaribu. Na bahati mbaya sana tulikuwa na mtaalamu yuko Kitenge hapa, siku hizi namba zake hazipatikani. Wataonja hiyo sumu itawadhuru na watakufa. Na sumu hii ya magugu inaua taratibu. Sasa tunaanza nao leo 18 tumechukua fomu. Baada ya hapo tarehe 28 tutazindua kampeni rasmi. Tutaenda nao mpaka 28 Oktoba. Hapo mtu ajabu. Sasa kwa nini wajitese? Mimi niwaombe sana watulie, no reform, no election. Habari yao imekwisha, hawapo, watulie. Sisi tufanye uchaguzi, tushirikiane nao na hatimaye tuendelee kuleta maendeleo katika kata ya Iteera. Hapo vipi? Kauli mbiu yetu kazi na utu, tunasonga. 29 Oktoba tunaanza. Mama Samia, Msekela, Ngalinda, tena ndio sasa. Kuna mzee hapo nimesikia wanamdadisi dadisi, wanamshawishi, mwambie asijaribu kuonja sumu, amalizie muda wake wa hapa duniani vizuri kuliko kuuawa na presha. Huyo kijana sina matatizo, alishakubali na alishanitumia ufahamu kwamba bwana mzee, mimi mambo ya siasa no reform no election nilishajitoa. Sasa huyo mzee mwambieni, tumeenda kwake hatujamkuta, lakini wale wa Kibanda na Rushoka fikishieni salamu kwamba mzee Tundu Lissu, tulia, vijana wa kuongoza walete maendeleo. Tunahitaji maji, tunahitaji umeme na mambo mengine na kadhalika na kadhalika. Na hakuna panapoweza kupatikana mambo hayo tofauti na wagombea Chama cha Mapinduzi au Chama cha Mapinduzi. Vitu viko huko, warudi Chama cha Mapinduzi, tuungane nao na hatimaye tuweze kuleta maendeleo katika kata ya Iteera. Mimi kwa tarehe ya leo asubuhi niliongea na mdogo wangu.